Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo nimekuletea somo zuri ambalo nataka tujifunze kwa pamoja, na nimekuwa nikipokea simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali pia na mafundi wanataka niwaeleze au niwaambie ni namna gani unaweza ukajua kama mita yako ya TANESCO imetempa au ni namna gani unaweza ukapata clear temper number. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo nikaona sio ni vizuri leo niwasogezee somo zuri kama hili. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza ni namna gani utajua kuna tatizo kwenye mita ya TANESCO. Umeona? TANESCO wanapokuwa wamekuletea umeme kwa mita zote, zile mita zao zote wamezifunga kwenye nguzo kwa sasa hivi. Umeona mpaka hapo? Lakini wewe wanachokupatia, wanakupatia hii remote au unaweza kaita kama customer interface unit. Umeona? Hii ndio kwa ajili ya kujua kwamba kiasi gani cha salio umebakia nacho, unabonyeza hapo unaangalia, lakini pia ni kwa ajili ya kuingizia umeme ili kuweza kutumia. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa ile mita ya umeme, umeme unapokuja kutoka kwa TANESCO unaingia kwenye mita ya umeme. Ukishatoka kwenye ile mita ya umeme ambayo ipo kwenye nguzo, ule ukishatoka kwenye mita ya umeme sasa pale ndio inaingia ndani kwako ambapo inafikia kwenye main switch, baadaye ndio inagawa kwenye nyumba nzima. Sasa kuna kipindi inakuja inatokea sasa unajikuta nyumba umeona nzima umeme unakatika ghafla. Umeona mpaka hapo? Lakini ukiangalia salio kwenye customer interface unit ama hii remote yako, ukiangalia salio unakuta unit zipo za kutosha. Umeona? Lakini nyumba nzima haina umeme. Maana yake ni mita ile ya TANESCO ambayo iko juu ya nguzo imeshindwa kuruhusu umeme kutoka kuingia kwenye nyumba yako. Umeona? Lakini ukiangalia mita unakuta mita bado mita inawaka, umeshaona, na iko sawa. Umeona mpaka hapo? Sasa utajuaje sasa kama mita yako imetempa? Umeona mpaka hapo? Au utajuaje mita yako kama ina shida? Umeona? Au je, tatizo lipo kwenye mita au tatizo lipo kwenye sehemu nyingine? Lakini kimsingi kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kabla tatizo halijaenda kwenye mita, umeona, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiwe concerned ni circuit breaker. Umeona, ile circuit breaker unayofunga ndani ya nyumba yako ndio ya kwanza kuhisi hizo hatari. Umeona? Kwa hiyo sasa ile circuit breaker ambayo umefunga ndani, umeona, kwenye main switch yako, kuna kipindi inapelekea sasa ile circuit breaker labda kulingana na muda, kulingana na ufanyaji wa kazi, umeona, huwa inachoka. Kwa hiyo ikichoka sasa huwa inapelekea sasa short circuit inapotokea ndani ya nyumba yako au fault au leakage, umeona, ikihisi haihisi kwa muda ule baada ya ile short kutokea. Kwa hiyo inachukua muda, baada ya muda ndio inafanyaje? Inakata. Umeona? Kwa hiyo sasa ikitokea sasa kwenye nyumba yako pametokea fault kubwa au short circuit kubwa, kwa kuwa circuit breaker yako ishapoteza ule ubora wake, umeshaona? Kwa hiyo na haihisi kwa muda huo na kukata, umeona? Kwa hiyo ile short kubwa ikitokea ndani ya nyumba yako ndio inakwenda inaathiri mpaka nini? Mpaka mita nini ya TANESCO. Umeona? Sasa na ile mita ya TANESCO sasa hivi zile mita za TANESCO ni teknolojia ishakuwa wamezitengeneza vizuri. Kwa maana yake na yenyewe ina system ya kuhisi hatari. Kwa hiyo ikihisi hatari ndio inakata, inakuwa na relay ndani. Kwa hiyo ile relay ikiruhusu umeme inakuwa closed. Mshaona? Ikiacha kuruhusu inakuwa open. Kwa hiyo ikitokea tatizo ndani kwako inakwenda kuathiri mpaka ile mita ya TANESCO. Kwa ile mita ya TANESCO kabla haijaathirika inahisi kwamba kuna hatari, labda kuna short circuit au kuna fault, ile relay inakuwa open. Mshaona mpaka hapo? Inakuwa open. Ikiwa open maana yake hairuhusu umeme kuingia kwako. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inahisi kwamba kutakuwa kuna hatari, kwa hiyo inakata ile mita. Ndio maana unakuta baada ya muda au kwa kipindi fulani unakuta umeme kwako nyumba nzima hakuna, lakini unit unazo za kutosha. Umeona? Sasa je, utajuaje sasa kama mita yako imetempa? Umeona? Au utajuaje kama mita yako ya TANESCO ndio ina shida? Umeona mpaka hapo? Kitu cha kujua sasa hapa ni kwenda kuangalia ni namna gani unajua kwamba tatizo lipo kwenye mita yako. Umeona? Kwa sababu ukishajua kwamba tatizo lipo kwenye mita yako, utakachokifanya sasa ndipo utawapigia TANESCO na kuwaeleza. Umeona kwamba mimi nyumba yangu ina shida, umeme hauingii ndani, lakini nikija kuangalia kwamba tatizo lipo kwenye nini? Kwenye mita yako, kwamba mita yenu ya TANESCO, mita yenu imetempa. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo wenyewe watakachokifanya watakupa clear temper number. Umeona, ambayo zile clear temper number wakishakupa unaziingiza kwenye mita yako, ukishaziingiza Baadaye ile mita yako inakuwa kama ilikuwa open itakuwa close, inaruhusu umeme kuingia ndani. Kwa hiyo sasa hapa nakwenda kuelekeza ni namna gani utajua kama mita yako ina shida. Umeona mpaka hapo, au imetempa. Umeona? Kwa watu wa Dar es Salaam, kwa watu wa Dar es Salaam, kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa wakazi wa Dar es Salaam, hii ndo namba ambayo baada ya kuona kwamba nyumba nzima haina umeme na unataka kujidhihirisha kwamba je, tatizo liko wapi? Mshaona tatizo lipo kwenye mita ya TANESCO imetempa. Mshaona? Au tatizo limetokea kwenye mita ya TANESCO. Mshaona? Kwa hiyo wewe ili kujidhihirisha kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam, kwa wakazi wa Dar es Salaam, wewe utakachokifanya utawasha mita yako kama hivi jinsi inavyoonekana. Mshaona? Ukishawasha mita yako utabonyeza 0, utabonyeza 2 afu 0, umeona? 2, mshaona? Lakini kipindi hicho kabla haujabonyeza hizo, mshaona, uta make sure kwamba nyumba nzima unawasha taa zote. Umeona? Kwa hiyo ukishawasha taa zote ndio unabonyeza 2 0 2, then una press nini? Okay. Umeona? Kwa hiyo ukipress okay, mshaona, ndani ya sekunde 5 hadi 6 zile taa zote zitawaka. Lakini tena baada ya sekunde 5 hadi 6 baada ya zile taa kuwaka tena zitafanyaje? Zitazima. Mshaona? Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam ukibonyeza 2 2 0 2, mshaona, ile mita yako ya TANESCO ita unlock. Mshaona? Lakini baada ya sekunde tena 5 hadi 6 ile mita yako tena itafanyaje? Italock. Umeona? Kwa ukishaona hiyo hali unajua kabisa kwamba tatizo lipo kwa nini kwenye mita ya TANESCO, kwamba mita ya TANESCO imefanyaje? Imetempa. Umeona? Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam utatumia ni 2, umeona, 0 2, then utabonyeza nini? Okay. Umeona mpaka hapo? Kwa wakazi wa mikoa mingine. Umeona? Kwa wakazi wa mikoa mingine, kwa hiyo utafanya vile vile. Kama wewe hauishi Dar es Salaam, hizi ndo kodi namba ambazo utakazotumia kuweza kujua kama mita yako ya TANESCO ina shida. Kwa hiyo utakachokifanya ni vile vile, utawasha taa za nyumba nzima, utawasha taa zote. Ukishawasha, baadaye kwa wakazi wa mikoa mingine utabonyeza 2, utawasha mita yako, utabonyeza 2, utabonyeza 2, hapo utabonyeza 0, hapo utabonyeza 1, then utapress okay, ambapo okay yetu ni hiyo hapo. Ukisha press, mshaona ndani ya sekunde 5 hadi 6, mshanipata, zile taa zote za nyumba nzima zitawaka. Mshaona? Lakini baada tena ya zile taa kuwaka ndani ya sekunde 5 hadi 6, umeona zile taa zote zitafanya zitazima. Maana yake nini? Maana yake kwamba ndani ya sekunde 5 hadi 6 mita yako itakuwa ime unlock, imefunguka, mshaona? Na ndani ya sekunde 5 hadi 6 mita yako tena itafanyaje? Italock, itafunga. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hapo ndo utakuja kujua kwamba mita yako ya TANESCO imefanyaje? Imetempa. Umeona? Kwa hiyo kwa mikoa mingine utabonyeza 2 0 1, afu then nini? Okay. Mshaona mpaka hapo? Hapo ndo utajua kwamba mita imefanyaje? Mita kama imetempa. Umeona? Hapo ndo utajua kama mita yako imefanyaje? Imetempa. Mshaona? Kwa hiyo baada ya kujidhihirisha, baada ya kupata sasa uhakika kwamba mita yako imefanyaje? Imetempa. Mshaona? Kitu gani utakachokifanya? Kitu utakachokifanya wewe sasa, kwa kuwa hiyo kazi sasa ya kuifanya sasa ile mita yako tena iruhusu tena umeme kuingia kwako wewe kitaalamu itakuwa ni kazi sana. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo itabidi utafute wataalamu, mafundi wazuri ambao wana uwezo wa kufuatilia hilo jambo na kuiwezesha hiyo mita yako kufanyaje? Kufunguka na kufanya kazi kama kawaida. Umeona mpaka hapo? Kitu ambacho unaweza kufanya kama kwa wewe kwa njia za awali, kitu ambacho unaweza kufanya tu, unaweza ukawapigia simu TANESCO. Mshanipata? Ukiwapigia simu TANESCO utawaeleza tatizo kwamba tatizo ni mita ileti umeme ndani kwako, imetempa. Wenyewe wale TANESCO watakachokifanya watakupatia kitu kinachoitwa clear temper number. Mshaona? Wakishakupatia ile clear temper number, watakupa maelekezo ya kufanya, utaiingiza Kwenye remote yako, baadaye ile mita yako itafunguka, utapata umeme kama kawaida. Lakini cha kufanya sasa ndio maana hii napenda kwamba wafanye mafundi. Umeona? Kwa baada ya kupewa hiyo clear temper number na kuingiza na kufunguka, mshaona, kama ni fundi, kitu cha kufanya, kitu cha msingi cha kufanya, mshaona, lazima unoti. Noti. Umeona? Kwa ukishapewa ile clear temper number na TANESCO, mshaona? Kwa make sure hiyo clear temper number unainoti sehemu pembeni. Maana yake hiyo ndio clear temper number ya mita yako. Umeona? Kwamba next time pakitokea tena tatizo ile mita imetempa, mshaona? Hakuna tena haja ya kuwasumbua TANESCO na kuambia kupa clear temper number. Utachukua ile clear temper number yako, utaingiza na mita itafanya itafunguka. Lakini vile vile ni lazima ubadili. Lazima ubadili circuit breaker. Umeona? Kwa hiyo ukishajua kama ni tatizo lipo kwenye nani, kwenye mita imetempa, basi make sure pia na circuit breaker uibadili. Kwa sababu gani uibadili? Kwa sababu hiyo circuit breaker inakuwa tayari ishachoka. Ndio maana haiwezi kukata hapo hapo panapotokea fault au short circuit kubwa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo usipobadili, maana yake hilo tatizo litaendelea kutokea tena. Kwa hiyo likiendelea kutokea tena, itaonekana kwamba mnakuwa mnawasumbua TANESCO, na TANESCO wenyewe jinsi walivyo hawawezi kukupatia nani clear temper number kwa mara nyingine tena ya pili. Kitu watakachokuwa wanakifanya watakuwa wanakusumbua kila wakati. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hivyo, kitu cha kwanza kukupa ile clear temper number ile inoti pembeni, lakini vile vile umake sure unabadilisha circuit breaker. Nimesema haya mambo yote ya kuwezesha circuit nani mita yako ya TANESCO kufanya kazi tena kama kawaida, kuruhusu umeme kuingia ndani, ni vizuri akafanya nini fundi, na usifanye wewe. Wewe kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujua tu kama nani mita yako imetempa. Ukishajua unaweza kumuita mtaalamu akaweza kufanya kukusaidia. Umeona? Lakini lingine tena, kwa mtu ambaye labda atahitaji kupata clear temper number, labda kama mita yake ameshaona kwamba imetempa, umeshaona mpaka hapo, anaweza akanicheki. Umeona? Kuna namba zangu hapo nitaziweka kwenye description, utaziona hapo. Umeona? Kwa hiyo kama utakuwa na tatizo utaniambia, nitakupatia clear temper number na utaendelea maisha yako mengine. Baada ya kusema hivyo niseme asante na kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Thank you and God bless you.